Unaangalia Ebeneza TV.
Kwa hiyo nimesimama hapa kwa kofia kama tatu. Kofia ya kwanza kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo napenda kutoa pole kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Songwe. Lakini vile vile nimesimama hapa kama ndugu au mwanafamilia, kwa sababu mimi pamoja na kaka George tunatoka wilaya moja ya Mbozi. Lakini vile vile nimesimama hapa kama muumini wa kanisa hili kwa sababu mimi pia nasali AICT. Kwa hiyo sisi sote ni ndugu wa moja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa pole sana kaka George, Mungu akutie nguvu, mama Mungu akutie nguvu pamoja na familia nzima. Niseme tu jambo moja kwa sababu muda ni mchache, kwa niaba ya wenzangu, kwamba liko jambo la kujifunza kwa baba yetu huyu Mwenisongole ambaye ametangulia mbele za haki. Na mimi kama kijana ambaye naendelea kukua kwenye uongozi, jambo kubwa ambalo nimejifunza kwa baba yangu, la kwanza ni kuandaa watoto wetu kuwa viongozi. Ninafahamu safari ya kaka George kwenye siasa haikuwa rahisi, hajaanzia hapa kuwa mbunge, amegombea akakosa, amekuwa mleki pamoja na changamoto kama hizo. Lakini katika huko kote tulimuona baba yetu Mwenisongole akiwa pamoja na mtoto wake kumtia moyo kama ambavyo kaka George amesema. Na hiyo kazi hakuianza yeye mwenyewe. Hata ukisoma kwenye Biblia utamkuta Daudi. Daudi alimwandaa Sulemani kujenga kanisa. Hakumwandaa tu kwa maneno, lakini alimwekea fedha, akamwekea dhahabu kwa ajili ya kujenga kanisa. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama wazazi, lakini kama kanisa, mzee wetu Mwenisongole ametuachia. Kaka George, mimi nikupe moyo sana pamoja na familia, na nikupe neno ambalo likufariji. Ninatambua kwamba hapo ulipokaa una mawazo mengi. Labda unasema kwamba 2025 kwenye kampeni itakuwaje, baba yangu hata kuwepo. Lakini nikutie moyo, sisi ndugu zako wa Mbozi tupo, tutasimama pamoja na wewe. Kanisa lipo litasimama pamoja na wewe, mama yupo atasimama pamoja na wewe. Na neno langu linatoka, naomba nisome kwa kifupi sana. Neno hili linatoka katika kitabu cha Yoshua wa kwanza mstari wa 9. Inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yuko pamoja nawe kila uendako. Mama, kaka George na familia nzima pamoja na kanisa, msifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yuko pamoja na nyinyi kila muendapo, atawashika mkono na atawasimamia. Baada ya kusema hayo machache, kwa niaba ya wabunge wenzangu tunatoa pole sana, na nimesema pia kwa niaba ya wabunge wa Songwe, wapo kule Songwe wenzangu wanasubiria kule Songwe. Asanteni sana.
Asanteni sana, asanteni sana waheshimiwa wabunge.
Unaangalia Ebeneza TV.